Lakini mwisho wa siku mimi nilimwambia mwenyekiti, makamu wangu mwenyekiti, nikamwambia hapana, hii barua tutapeleka, kama atatupa kwenye dustbin ni yeye, lakini tumetimiza wajibu wetu. Lakini mwisho wa siku ile barua tulipeleka, japo alisema soko Mwinyi haliwezi kujengwa, labda umekufa. Na nukuu alichokisema, sisemi kwa maana ya kumchongea, na niweka round speaker na makamu wangu mwenyekiti alikuwa anasikia. Mheshimiwa Meya aliyetoa maelekezo kwenye kamati ya siasa akiwa mwenyekiti wa chama yupo na katibu. Baada ya hapo ile barua ilipopokelewa, Mheshimiwa diwani alituita kwamba nashangaa nimepokea barua baadaye niandikiwe mimi. Swali letu tukajiuliza, mstahiki meya wakati ameombwa na wananchi, kama swala la kuandikiwa barua wewe ungeambiwa, kwa sababu kwenye kikao cha kamati ya siasa kwenye ziara hiyo holi kuwepo, angesema barua mtamwambia diwani, diwani aniandikie barua niletee, lakini tumeambiwa tumwandikie sisi wananchi. Kosa letu liko wapi? Mheshimiwa diwani alisema neno yafuatayo: mimi hapa kwanza sipajui vizuri, lakini nachokisema kama itaonekana ni eneo la makaburi, mimi nitasimama kwa Waislamu, na ikionekana kisheria ni eneo la wananchi, nitasimama kwa wananchi. Na mimi Mheshimiwa DC nikasimama kwa niaba ya wananchi, nikasema Mheshimiwa diwani, endapo ikionekana ni eneo la mazishi ya Waislamu kisheria, sisi wananchi hatuna shida kabisa, lakini endapo ikionekana hili eneo ni eneo la soko kisheria kwa maslahi ya wananchi, hatuachii. Ramani ilishuka kutoka manispaa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa ya leo, kwa maana ya wawakilishi wenzetu Waislamu waliokuja kusema ni eneo la makaburi wapo. Ramani imesomwa ikaonyesha ni eneo la soko kisheria. Tulichokitegemea kutoka kwa mheshimiwa diwani, alipaswa kusimamia kauli yake ile, endapo ikionekana ni sheria, nipo kwa wananchi, nitasimama upande wa wananchi. Lakini cha ajabu, aliwaagiza wale wawakilishi wa Waislamu waandike barua. Sasa tukabaki tunajiuliza na wajumbe wenzangu, Mheshimiwa diwani anawaambia hawa wanaosema ni eneo la makaburi wakati ramani imejionyesha ni eneo la soko, waandike barua ya kuelezea nini? Iwe ni barua kwa ajili ya kutushtaki sisi wananchi tumevamia eneo la Waislamu, au ni maelezo yapi? Leo tuna zaidi ya miezi mitano barua ile haijaandikwa. Mheshimiwa diwani hajatuita kutueleza ni kipi kinachoendelea kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya soko. Lakini mwisho wa siku tunayosikia lile eneo ambalo limepangwa kisheria halitaki kutumika kisoko, wanataka watulete hapa. Sasa swali tunajiuliza, lile eneo linabaki kwa ajili ya matumizi yapi?
Tulishatoa na
Mheshimiwa diwani, lingine, Mheshimiwa DC, mimi nilimfuata katibu wa wilaya, no, shehe wa wilaya, nikaenda kumweleza hili jambo. Nikamwambia shehe, wewe ni kiongozi wa Waislamu na mimi ni Muislamu, simama kwenye haki. Shehe wa wilaya, mimi nashukuru, aliinuka kutoka kuja kwenye eneo husika, akalitembelea kuliona eneo la makaburi liko wapi na eneo la soko liko wapi, akajiridhisha akiwa na shehe wa kata wetu, na ikaonekana eneo la soko limejitenga na eneo la makaburi limejitenga. Si hapo, shehe wa wilaya alimuagiza mwenyekiti wa baraza wilaya na katibu wa BAKWATA wilaya, na wao walikuja tena hapa akiwepo na shehe wa kata na mimi na wajumbe wangu, tukalitembelea eneo husika kwa macho, likajionyesha kabisa eneo la soko limejitenga na eneo la makaburi limejitenga. Lakini cha ajabu mpaka leo mheshimiwa diwani ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata yetu hana alichotueleza mpaka leo. Tofasiri yake tumekuja kupata taarifa kwa watu wanaambiwa walime, mpaka sasa pamelimwa.
wamelimwa na wakati tushatoza
Lakini watu walichangia shilingi 500 500 kwa ajili ya usafi.
tupo
Mheshimiwa diwani anawahamasisha wananchi waje wadai zile 500 500 kwamba lile eneo haliwezi kuwa soko.
na mdai
Sisemi kwa maana ya kumchongea, hapana, nina imani naye, lakini ninachokisema ni reality wa jambo jinsi ulivyo.
kweli.
Mheshimiwa DC, mimi naomba niseme kitu kimoja.
Kina sera tatu. Ili mjue ni kwa nini nimesema mimi ni kada na cheti nitawaonyesha cha ukada. Chama cha Mapinduzi kina sera kuu tatu. Sera ya kwanza ni propaganda, imejaa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kila chama hiyo sera wanayo. Sera ya pili ni sera ya itikadi, imejaa ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kila chama wanayo. Kasoro sera moja tu, sera ya uwajibikaji iko ndani ya Chama cha Mapinduzi peke yake. Maana ya kuwajibika ni nini? Ndio maana kila mtumishi wa serikali yoyote anafanya kazi kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa tunashangaa kama ilani ya Chama cha Mapinduzi inaelekeza wananchi wapate maendeleo, sisi kata ya Mwinyi tunazuiliwa kupata maendeleo, hatujui kuna sababu gani. Mheshimiwa DC, mimi nikuombe kwa ridhaa yako, baada ya hapa na kuomba, nipo chini ya miguu yako, eneo lililoandaliwa kwa ajili ya soko haliko mbali, upite upaone kwa uhalisia wa macho.
Sasa tuanze na Mheshimiwa Diwani aweze kutueleza juu ya ukweli wa hoja hiyo kwamba eneo lipo na kama lipo utaratibu ni nini. Lakini pia baada ya hapo atatueleza wataalamu, mkurugenzi na timu yake mtatueleza, maana makofi yalivyopigwa hapa yanaashiria kitu fulani. Mwinyi oye!
Moja katika kanuni kubwa sana ya Chama cha Mapinduzi inasema, nitasema kweli daima, uongo na fitina kwangu mwiko. Kwa hiyo namuhusia aseme kweli anapokuwa anazungumza, hasa mbele ya hadhara ya namna hii. Hilo la kwanza, namkumbusha kanuni ya msingi ya mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili, Mheshimiwa DC, hoja inayosema yeye imeibuka kwenye siku waliokuja mstahiki meya kwenye kikao cha kamati ya siasa. Mstahiki meya na mnukuu alisema maneno haya. Alisema, nawaelekeza nendeni mkaandike barua na vipaumbele vyenu, mfate utaratibu unaohitajika, barua inifikie. Nchi hii ndugu zangu inaendeshwa kwa kanuni, taratibu. Tuna katiba ya nchi, sio kuvurumka tu, mtu anavurumka. Mheshimiwa DC, barua ile ilitakiwa au maombi yale ilitakiwa yaanze kwenye mtaa, yajadiliwe, yaje kwenye kata, kutoka kwenye kata yaende yamfikie Mheshimiwa Meya. Lakini ndugu yangu huyu, kinyume cha utaratibu, kinyume cha sheria za nchi, akachukua kundi la watu akalikusanya, la watu wasiopungua 200, akawaandika majina, wakawatoza 500 500, akawahamasisha mob psychology, akawaleta kwenye ile eneo akalivamia. Hakuna mwenyekiti wa mtaa, hakuna mtendaji, hakuna diwani, hakuna nani, wakavamia pale. Walipovamia wakaanza kukatiana maeneo vipande vipande, kinyume cha utaratibu, na hamna kiongozi yoyote. Mimi nikapata taarifa kwamba watu wamevamia maeneo na wanakatiana maeneo. Nilikuwa kwenye kikao kule halmashauri, nikatoka haraka nikaja. Nilipofika niliwaambia maneno yafuatayo. Nikaambia, jamani, nchi hii inaongozwa kwa utaratibu. Naomba kama mna konsani yoyote tufate utaratibu. Mimi ni muumini wa utaratibu. Tufate utaratibu. Naomba kwa muda huu mnieleze shida yenu ni nini. Wakasema shida yetu sisi tumeambiwa ili eneo ni eneo la soko, kwa hiyo tunataka kuja kujenga soko hapa. Nikamwambia sasa kama shida yenu ni hiyo, utaratibu mliofuata sio wenyewe. Bahati nzuri huyo mzee hapo alikuwa naye, huyo ni shahidi. Haya maneno atakuja atanisaisha. Na mzee Kopa niliwashirikisha wote hatua kwa hatua. Lakini kilichotokea Mheshimiwa DC, baada ya pale nikamwambia sasa utaratibu hapa ukome, usimame. Tufate utaratibu. Mimi sikutamka hata siku moja kwamba kuna watu walinifuata kununua ile eneo, sijawahi. Huu ni mwezi wa Ramadhani. Nilichokitamka ni kwamba watu kadhaa walinifuata wakiomba eneo lile wapewe wafanye shughuli za dini na mambo mengine. Zilinifuata taasisi za dini kama mbili zikiniomba. Nikamwambia mamlaka kutoa ile eneo sina. Na wengine walienda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, walimfuata Mama Batilda, akawaambia nendeni kwa mheshimiwa diwani kwanza. Wakaja kwangu nikamwambia sina huo utaratibu. Fateni taratibu zinazohitajika. Lakini kilichofuata Mheshimiwa DC, baada ya kutoa maelekezo hayo, mimi nilichokifanya niliita mkutano wa hadhara wa wananchi wote. Nikawaambia naomba nifuatilie eneo hili tujue ndani yake kuna nini, kwa sababu kule nyuma kulikuwa kuna mgogoro. Sasa niacheni mimi nifuatilie nijue kuna kitu gani kinaendelea kwenye eneo hili. Mheshimiwa DC, niliwaita wataalamu. Namshukuru mkurugenzi alinipa wataalamu, nikaja nao. Tukaja na ramani kwenye ile eneo. Tulipofika Kuepuka unafiki na majungu, niliwaita wawakilishi wa wananchi wakiwepo wazee watano, tukasimama pamoja na wale Waislamu wakaja. Tulipofika pale, Mheshimiwa DC, ramani ya eneo lile ikasoma kama ifuatavyo. Kwanza ilisoma kwenye eneo lote pale hakuna kaburi hata moja, ramani. Lakini pili ikasoma kuna kipande cha mita 40 tu kidogo, hakizidi miguu 40, ndicho chenye soko. Kikasoma kipande kikubwa kina open space. Ramani ikasoma kipande kikubwa kina religious institutions pale, kuna taasisi ya dini. Ramani ikasoma kipande kidogo pale pale kina ujenzi wa zahanati. Hiyo ni ramani. Ikatusomea hivyo. Ramani ilivyosoma hivyo, nikawaambia hivi, mnaona ramani inasoma hakuna kaburi, lakini sasa hapa kwenye ramani, hapa kwenye actual ground kunaonekana kuna makaburi zaidi ya 1000. Sasa tukaulizana, haya makaburi 1000 kayaweka nani? Kwa utaratibu upi? Mimi nikasema Mheshimiwa DC, hapa kuna kwede, nimfuate mkurugenzi ili nipate ufafanuzi wa huu mchoro na kilichopo hapa. Kwa hiyo nikatoka nikaenda mpaka kwa Mheshimiwa DC. Nilipokwenda kwa Mheshimiwa DC akaniambia tusubiri wakae na wataalamu, kwa sababu alikuwa ndiye mgeni kidogo, apate ufafanuzi mzuri. Kilichofuata, Waislamu wakaendelea kusisitiza, waliibuka tangu mwanzo na awamu ya pili, lile eneo halitakiwi kujengwa chochote, ni eneo la makaburi, na wana ushahidi wa barua ya mkurugenzi waliopewa mwaka 96 wanayo, na wana ufafanuzi wa barua kadhaa kwamba lile eneo ni la kwao. Nikawaita wananchi tena mkutano wa hadhara mwingine, very transparent, nikawaambia hapa kuna kwere tayari, Waislamu wanasema ni eneo lao na wana vielelezo. Nyinyi mnasema kwamba mnataka kujenga soko, lakini pia eneo hili ramani inaonyesha kuna partition kadhaa. Mgogoro huu mimi kama mheshimiwa diwani siwezi kuutatua. Mgogoro huu naurudisha kwa mkurugenzi, na ninawaelekeza Waislamu, andikeni barua ambayo ina ufafanuzi na mwatachi vielelezo, mpeleke kwa mkurugenzi vielelezo vyenu. Swala hili mkurugenzi atakaa na pande mbili, atakaa na wale Waislamu, atakaa na pande wa wataalam, na yeye mwenyewe walichakate vizuri. Mimi niletee majibu kwamba kwa mujibu wa sheria na utaratibu eneo hilo ni la Waislamu, mimi nitasimama na Waislamu. Kwa mujibu wa sheria na utaratibu eneo hilo ni la wananchi, mimi nitasimama na wananchi. Hiyo ndio ilikuwa statement yangu. Kuanzia hapo Waislamu wameandika barua wakaipeleka. Mimi nimekaa nikisubiri majibu, na juzi niwakumbusha Waislamu, nendeni mtuletee yale majibu. Lakini pia nimemkumbusha mheshimiwa mkurugenzi pia tunahitaji yale majibu. Jibu ndilo nilipata kwa mkurugenzi aliyekuwa anasubiriwa kuja kutoa ushahidi kwa upande wa Waislamu hakuwepo. Kwa akasema, nikamwambia sasa naomba tupate majibu ya haraka kwa sababu wananchi kule wanasubiri nini? Majibu. Kwa mkanganyiko huo, mimi kama diwani sikuwa na nafasi yoyote ya kufanya maamuzi. Mimi kama diwani sikuwa na nafasi yoyote ya kusema lolote. Nilisubiri mkurugenzi mwenye dhamana ya ardhi aje anipe utaratibu, nani mwenye haki ya lile eneo. Mwisho wa siku nisimamie. Kwa Mheshimiwa DC, hali ilikuwa hivyo na utaratibu wote anao mkurugenzi na Waislamu wanafahamu vizuri, kwa sababu nilihofia Mheshimiwa DC nikiwaruhusu wananchi nendeni mkajenge, Waislamu wanasema ni eneo lao, itatokea maafa. Nikiwaruhusu Waislamu endeleeni na kuzika, wananchi wanasema ni eneo lao, itatokea maafa. Nikasitisha pande zote mbili, acheni mpaka tutakapopata utaratibu halisi wa kisheria. Lakini Mheshimiwa DC, nichukue nafasi hii kuwahusia wananchi wangu. Nchi hii ndugu zangu ina utaratibu. Bwana Kiogoma alipokusanya wananchi kinyume cha utaratibu na akawaongoza kwenda kufanya tukio lisilokuwa la utaratibu wala wa kisheria, yale ni makosa ya kikatiba. Kule juu Mheshimiwa DC, Mlimani tutakwenda, kuna mgogoro una miaka 16 huko kule, migogoro mitatu. Asili ya migogoro ile ni kwa sababu wananchi walichukua sheria mkononi wakaenda kujenga kwenye viwanja ambavyo tayari vina beacon. Wakakusanyana kikundi kama alivyofanya Bwana Kiogoma, akachukua watu wake wakaenda kule Mlimani, manispaa wameshapima, wakajenga majumba kule. Hiyo kesi Mheshimiwa DC wamepita ma DC wanne walishindwa. Nimekuja mimi ndani ya miaka hii miwili nimepambana hiyo kesi nikishirikiana na mkurugenzi, walau tumefikia muafaka na viongozi wangu wa ardhi. Mgogoro wa kule sasa huko 95% tunaumaliza. Lakini asili ya mgogoro ule ni watu kama kina Kiogoma waliokuwa wanakusanya wananchi, wanawaambia tuvamie hapa msikitini tujenge makanisa.
Tuvamie kwenye eneo hili la manispaa tufanye hivi. Nchi hii wananchi wangu ina utaratibu. Kwa mkitaka jambo lolote tufate utaratibu. Jambo lolote tufate sheria. Nje ya sheria hata useme sana kiasi gani utakaa pembeni, kwa sababu sheria lazima ishike mkondo wake. Kwa hiyo nawahusia wananchi wangu, kule juu nyumba zaidi ya 200 zitakuwa zivunjwe, kule juu zivunjwe. Namshukuru Mheshimiwa Mkurugenzi, Mstahiki Meya na mimi tulikaa zile nyumba tukasitisha zisivunjwe. Tutumie hekima Mheshimiwa DC, tuangalie wananchi wabaki pale. Lakini aliwaingiza mkenge mtu mmoja yuko kule juu anaitwa Mdaki. Ndio aliwaingiza mkenge akakusanya wananchi akawaambia eneo la kwangu, akawaambia jengeni hapa. Wanafahamu wananchi wote hawa. Mimi nimeteseka na ule mgogoro sana, nimeteseka kule Mheshimiwa DC. Lakini mwisho wa siku nimefanikiwa kuumaliza. Nimeumaliza kwa nguvu, kwa jasho na damu. Kwa sababu ya watu wasiofuata utaratibu kama kina Kiogoma.
Pamoja na mambo yote yaliyoelezwa, mimi naomba niseme yafuatayo. Eneo la Mwinyi liliandaliwa mchoro wa mpango miji kama taratibu za sheria zetu zinavyosema. Nikirejea namba ya mchoro, sisi namba mbili za mwisho huwa zinamaanisha mwaka ulioandaliwa. Inaonyesha ni mwaka 69 ndio waliandaa mchoro wa mpango miji kwa eneo lile. Sasa kwenye matumizi yaliyopangwa pale, kuna eneo la shule, kuna eneo la wazi, kuna eneo la soko, kuna eneo la open space. Lakini eneo la shule ndio eneo kubwa lililoko kule kwa chini hasa. Lakini hayo ndio matumizi yaliyopo, na nilijaribu kutafuta na wenzangu pale ofisini kuona kwamba kipindi chote kama waliwahi kufanya mabadiliko ya mchoro, hatukuweza kuona mchoro mwingine wa eneo lile uliobadilisha. Mpaka dakika hii, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi hatuna kumbukumbu nyingine ya kubadilisha haya matumizi. Hayo ndio yaliyo kwenye kumbukumbu. Lakini uhalisia sasa pale ardhi, kwenye ardhi kwenyewe chini pale, kile kiwanja kilichokuwa kimewekwa shule kwenye mchoro pale kuna makaburi na kuna ni eneo ambalo limetumika sasa kama nini? Kama makaburi. Lakini msikiti umejengwa maeneo ya pale. Kwa hiyo hayo ni matumizi mawili ambayo yapo. Haya maeneo mengine yako wazi. Kuna kaeneo kidogo watoto wanacheza pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ambacho hali halisi iliyoko pale ni hiyo. Nilijaribu kupitia kumbukumbu zilizoko ofisini. Tulibahatika kupata barua moja ambayo mwaka 2016 mliandikiwa na afisa mpango miji aliyekuwepo akielekeza mtendaji wa kata na wananchi, na nafikiri na nakala alimpa BAKWATA kwamba matumizi ya ardhi ya eneo lile yaendelee kubaki kama mchoro wa mpango miji ulioandaliwa kipindi hicho. Mimi ndio niliyowahi kuyaona hayo ofisini, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Nimekuja hapa mwezi wa saba mwaka jana.
Mwezi wa 7 mwaka jana.
Ndio.
Na alivyofika ndo ukakutana na hiyo changamoto, ukakutana na hiyo hali, sio? Okay. Lengo la kuuliza hivyo, kama tulivyoanza jana, sisi watumishi wa serikali unapokutana changamoto, unakutana changamoto alafu naiacha kama inakuwa sio sawa. Kwa sababu baada ya kukutana na hiyo issue kwamba mpango ramani inasoma soko, ramani inasoma shule, ramani inasoma open space, si ndio?
Na eneo la kuabudia. Na eneo la kuabudia.
Na eneo la kuabudia kwa maana ya
Msikiti au kanisa.
msikiti au kanisa.
Na pale wamejenga msikiti.
Sasa ukagundua kwamba katika eneo la soko au eneo la shule imejengwa
Wako makaburi.
Wamezikana sasa.
kuna makaburi
Wamezika lote.
Wote limeshaishi.
Lote limezikwa, limeisha.
na msikiti uko pale.
Msikiti uko other side kwenye eneo la religious institutions wamejenga msikiti ambao linapakana na eneo la zahanati. Alafu pia linapakana na eneo la open space.
Na zahanati iko kwenye mpango mji.
Eneo mchoro
Hiyo.
Sasa baada ya kuona tatizo, unatakiwa kuanza kushughulikia hiyo issue. Hutakiwi baada ya kuona tatizo unaliacha kama lilivyo. Sawa sawa. Sasa kwa nature ya changamoto ilivyo, mgogoro huu hatuwezi tukaumaliza kwenye mkutano huu.
haiwezekani.
Si mnanipata vizuri? Kwa nature ya inavyoelezwa kwenye uwanja au kwenye ardhi, lakini pia kwenye michoro kwa maana ya serikali, michoro ilivyo, hatuwezi kutolea majibu hapa. Lakini majibu ambayo nayasema sasa, Mheshimiwa diwani wa eneo lako, na nafikiri katika lile eneo kuna serikali ya kijiji, si ndio ya huyu mama? Serikali ya mtaa. Mimi nimetoka kijijini, ndio maana nasema kijijini, kumbe ni manispaa. Mimi nimezoea kule kijijini. Kwa hiyo mwenyekiti wa mtaa, lakini pamoja na timu ya mkurugenzi, nataka Jumatatu tukutane ofisini. Kwanza nipate maelezo ya kina na mie nione na michoro. Kuanzia hapo tutaanza hatua za kutatua changamoto za lile eneo. Kuanzia hapo. Sawa sawa. Ninaamini hakuna jambo lisilowezekana. Na bahati nzuri, kwa sababu kama changamoto ya wananchi ni soko, kama shida ya wananchi ni soko na eneo lipo, kwa maana yake utaratibu wa ujenzi wa soko unaweza ukaendelea kwa sababu liko wazi. Si mnanipata vizuri Mheshimiwa Diwani? Sasa ndo maelekezo yangu kwamba Jumatatu tukutane ofisini, tuendelee na maneno yetu. Kuanzia hapo tutajua utaratibu ukoje, kwa sababu Mheshimiwa Diwani, huu ni mwaka wa 4 ukiwa diwani, na hiyo changamoto naijua, kwa sababu haiwezekani kama ulishaanza kushughulika mgogoro wa namna hii na mchoro upo, kuna hatua zilipaswa kuwa zimeshaanza kuchukuliwa. Mimi ugomvi wangu na watumishi wenzangu ni kwamba tunapokutana mgogoro afu tukauacha huko pending, maana yake tunaanza kuonyesha dalili za kutowajibika, na ile ni hatari sana Mheshimiwa Diwani. Kwa mimi nisingependa niwe sehemu tena ya watu ambao tunasikia mgogoro alafu tunawacha kama ulivyo. Naomba Jumatatu tukutane ofisini, tuanze kushughulikia mgogoro huu, tuone utaratibu tutafanya nini ili tuweze kufikia mwisho. Tuanze kushughulikia mgogoro huu, tuone utaratibu tutafanya nini ili tuweze kufikia mwisho. Sawa sawa. Hiyo nafikiri imeisha hiyo. Kuna mwananchi mwingine?